Jamii imetakiwa kuunga juhudi za pamoja za kuhakikisha mazingira yanalindwa kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Akizungumza jijini Dar es Salaam baada ya ibada ya misa ya kufunga mkutano wa 20 shirikisho la mabaraza ya maaskofu Afrika Mashariki na Kati ulioanza Julai 10, katibu mkuu wa shirikisho hilo Padre Anthony Makunde amesema uharibifu wa mazingira una athari kwa binadamu. Tupate taarifa zaidi.
Katika misa ya kufunga mkutano wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Afrika Mashariki na Kati AMECEA jijini Dar es Salaam. Kubwa hapa ni maazimio ya shirikisho hilo katika kutunza mazingira na kuelimisha jamii kutambua umuhimu wa kuyalinda mazingira yao.
Taendelea kusimama kidete kuhakikisha kwamba kilio cha mama dunia na kilio cha wale walio maskini katika jamii yetu kitaendelea kusikilizwa na kutafuta namna ya kuondoa machozi hayo ya mama dunia anayelia kwa sababu ya uharibifu unaofanyika.
Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga na askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki Bukoba Methodius Kilaini wakawa na neno kwa serikali.
Tunatoa shukrani kwa mamlaka ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tunatoa shukrani kwa mamlaka ya uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, tunatoa shukrani kwa idara ya uhamiaji kwa kuwezesha taratibu za kuingia nchini wageni wetu.
Kwamba sote tuhakikishe, kwa mfano shuleni tuanze kuwafundisha watoto wetu tangu wako wadogo, waanze kujifunza namna ya kutunza mazingira. Mtoto umfundishe namna ya kupanda miti, namna ya kutunza miti, ili ajue kwamba mti ukikatwa ni kitu sio kizuri sana.
Nao baadhi ya wananchi wakiwemo watawa wa mashirika mbalimbali walioshiriki wamesema mkutano huo utakuwa na tija kwa mazingira kutokana na mawasilisho yaliyotolewa na maaskofu.
Tukishirikiana kwa pamoja inawezekana kufanya ulimwengu wetu uweze kuendelea vizuri na majanga haya kuweza kukoma.
Mahusiano kati ya mwanadamu na uumbaji lazima yaheshimiwe. Kwa hiyo Laudato Si inatukumbusha kurudi kwenye asili yetu, kwenye uhifadhi wetu.
Tunao wajibu wa kutunza vyanzo vya maji, tunao wajibu wa kutunza misitu na kuongeza kasi ya upandaji wa miti.
Mkutano huo wa 20 wa AMECEA uliofanyika kwa siku 8 jijini Dar es Salaam umehitimishwa, ambapo kitabu cha Laudato Si chenye mwongozo wa namna ya utunzaji mazingira pia kimezinduliwa. Kulthum Dunda, TBC.